Kipindi hiki ni mwendelezo wa kipindi cha kwanza kilichoenda hewani Machi mwaka huu na kusababisha serikali kuchukua hatua za kisheria kwa mzazi wa binti huyu Naisiriri.
Serikali wanihamishe shule ili waweze kunisaidia, kwa sababu nikikaa karibu na wazazi lazima wataendelea kutafuta namna ya kunipeleka huko kuozeshwa.
Na sasa kwa mara nyingine tena, shirika la utangazaji Tanzania TBC limeendelea kufuatilia sakata hilo, na safari hii kamera yetu inamulika nyumbani kwa wazazi wa Naisiriri. Alfajiri na mapema na wasili wilayani Kiteto na kubisha hodi kwa serikali ya kijiji cha Orkini wilayani Kiteto mkoani Manyara, anakoishi mzee Nemri Sikayo, mzazi wa Naisiriri na familia yake. Na hii ilikuwa ni kupata ridhaa ya kufanya kazi bila bugdha, na ndipo nikaweza kuingia kijijini Orkini, lakini haikuwa bahati yangu kumkuta mzee wa boma, nikielezwa kuwa katoka bila kuaga. Nyumbani kwa Naisiriri nakutana na mama yake mzazi, nikitaka kujua kweli wazazi wamemhamisha mtoto shule. Na hii ni kutokana na taarifa nilizopewa kuwa mwanafunzi huyo kahamishiwa Kiteto kutoka Kongwa.
Wasasi ndio naletea kwa sababu chakula mwaka huu mbaya, nakuja kukaa karibu na hapa hapa wengine iko sekondari na watoto nasoma sekondari.
Na uko tayari kumsimamia mtoto mpaka amalize masomo?
Nasimamia mpaka nasoma.
Awali tuliambiwa kwamba kuna mzee mmoja alitoa mahari kwa ajili ya kumuoa mtoto. Sasa hizo mahari mzee Skambei atazirudisha ama anafanyaje?
Rudisha.
Hapa kuna usiri wa hali ya juu. Napata simulizi mpya na ya kushangaza. Eti kuna madai kuwa mjomba wa binti ambaye ndiye mlezi wake Naisiriri alibadilisha majina ya mtoto kumkomoa mzazi wake kutokana na kwamba yeye ndiye aliyemtunza mtoto na kwamba baada ya mahari kutolewa mjomba hakuambulia chochote, na ndiyo maana akaamua kubadili majina ya mtoto na kujipa milki kamili. Mliuliza kwa nini mtoto alipewa jina la wajomba zake?
Sijui hata sisi nakataa kabisa kwa sababu hamna hata jina ya huku Sikape kabisa, hamna hata moja. Naitwa sana Gonji tata Ntung'ani Ashum. Tunaendelea mpaka sisi nakuja kubadilisha jina, tunahamia hapa karibu na sisi.
Je, kuna ukweli juu ya madai haya? Utetezi wa mjomba mtu ni huu.
Mimi kwa kweli hiyo si inaipinga kabisa kwamba mimi sikubadilisha majina ya mtoto, lakini nimelea watoto watatu.
Geukia huku.
Nilipowalea watoto watatu wa ndugu zangu wa kiume wawili, na ni wakati niko chuo cha seminari Morogoro, wakafanya mtihani wa darasa la 4, ndio wenyewe walibadilisha majina. Baada ni kurudi mwezi wa 12 2014 15, nimewakuta kwamba wamefanyia mtihani wa darasa la 4 jina langu. Nikajaribu kufuatilia kwa walimu wake, wakasema haitawezekana kwa sababu majina yameshaenda. Lakini baadaye nikaja kufikisha haya majina kwenye mahakama ya mwanzo dosidosi, kuwapa haya majina, sio mtoto sio kwangu, ni mjomba wangu ambaye nimelea kwa miaka 8.
Madai mengine ni kwamba eti kuna wafadhili wanaotoa fedha za kumsomesha Naisiriri, lakini mnufaika mkubwa ni mjomba wake, na ndio maana wakaamua kumhamisha binti kutoka mikononi mwa mjomba. Adamu Idi ni jirani wa familia hii na anasimulia alichoelezwa na wazazi.
Kuna kitu ya yule bwana anakuwa ananufaika nacho, sisi tuliozaa hao watoto hatunufaiki nacho. Nini? Akasema kuna, aliongea sijui na wazungu huko, kuna misaada inatoka ili wale watoto waendelee kusoma pale. Na tulivyo sasa kuhamisha hao watoto, Inawezekana ile misaada ikakoma na atafika tu mpaka afike kulima miraba.
Mwisho wa yote napata wasaa wa kukutana na kuzungumza na Naisiriri mwenyewe kusikia kauli yake. Lakini inabidi kuzungumza faragha kwanza na ndipo mazungumzo ya nje yanafanyika.
Pole kaka, mimi ni bado msichana, tena bado sijamaliza masomo.
Mimi nilikuwa nasoma shule ya Mangaila Secondary School, nimehamishiwa shule ya Rugine Sekondari. Nilihamishiwa kwa sababu ya kwamba baba ameshindwa kutoa matumizi ya kule na huko.
Umehamishwa, ulihamishwa lini, ukaja lini hapa Kiteto na maendeleo yako ya shule yakoje?
Nilihamishiwa tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2019. Mazingira ya shule ni mazuri.
Utakumbuka kipindi cha kwanza tulichofanya kipindi na wewe, tuliambiwa matatizo yako yalikuwa ni masuala ya kuozwa. Unapomtazama baba yako, maoni yake ni yapi juu ya mustakabali wa maendeleo yako ya shule?
Maoni yake ni mazuri. Akasema nitasoma na mpaka nitamaliza. Naahidi kusoma.
Hutaki kwenda kwa mume?
Ndio.
Kwa nini? Kwa nini hutaki?
Nitasoma kwanza mpaka nitatimiza wajibu wangu ndo naanza mambo hayo.
Unataka utakapomaliza masomo yako uwe nani?
Nataka niwe nesi. Niwe natibu watu. Kwa sababu ya jamii iliyonizunguka hakuna daktari. Kwa hiyo napenda nitibu jamii yangu iliyonizunguka.
Masuala ya kuolewa. Ukisikia mzazi anapokea mahari ya mtoto wa kike wa umri kama wa kwako na kumsababisha yule mtoto aache shule, ungependa serikali imfanyeje au ichukue hatua gani?
Swali gumu.
Kwa nini? Unamwogopa mama?
Hapana. Nimeshindwa.
Kamera ya Hadubini Habari kwa Kina ikakutana na viongozi wa serikali ya kijiji cha Orgini wilayani Kiteto, ikitamani kujua jinsi wanavyopambania haki ya mtoto wa kike kielimu.
Uandikishaji unapoanza shuleni, tuna base zaidi na watoto wa kifugaji. Kwa maana kwamba sasa tunaangalia hawa Waswahili ni rahisi sana kuwaleta watoto shule, lakini hizi jamii za kifugaji ni ngumu. Kwa hiyo inabidi tunazifuatilia, tunafanya patrol, tunaenda kule, tunafanya kuwazoa kwenye maboma yao. Baada ya muda unaenda wanaenda shule. Sasa kinachofuata, kila taarifa ya miezi mitatu mwalimu anapokuja kusoma kwenye wodi C, lazima tupate ile idadi. Kama tuliandikisha watoto 50, ina maana kila miezi mitatu tukija kusoma taarifa tukute 50. Na endapo sasa tunakuta iko pungufu, ndio pale tunaanza kuhojiana. Ukifuatilia labda ndio unakuta amehama, hayupo, amefuata sehemu nyingine malisho.
Kama mtu kamsomesha mtoto mdogo kuanzia darasa la awali mpaka akafika sekondari, afu leo hii wewe unakwenda kuona yani mali ni bora kuliko elimu. Dunia sasa hivi watu wafukuzia elimu. Hii mali ni mapito tu. Mtu akiwa na elimu yake hiyo ya milele, hasa anathamini kwenda kumuozesha kule. Akamatwe kweli mtu huyo, uwe mfano kweli. Sitatoa ushirikiano kama kawaida, iwe fundisho na kwa wengine.
Safari inaendelea. Na sasa ni katika shule alikohamishiwa Naisiriri. Nakutana na mwalimu ambaye ananipa dondoo kiasi.
Naitwa Mwalimu Ombeni Michael Shanguya, ni mwalimu wa kidato cha kwanza na pia ni mwalimu wa shule ya sekondari Orkine. Ninafundisha masomo ya jiografia na Kiingereza. Huyo mtoto alifika shuleni siku ya tarehe 28 na tarehe 29 ambapo alifanya mitihani ni 4 kati ya mitihani 9. Hakutokea tena na hatukujua kilichoendelea.
Na ni zipi athari zake baada ya kukosa kufanya hiyo mitihani? Athari zake kimasomo ni zipi, hasa ukizingatia kwamba mwakani anaingia kidato cha pili?
Itakuwa na athari kubwa sana kwa sababu Mitihani ile tunajumlisha na ile ya midterm ya mwezi wa 4 na mwezi huu. Sasa hayo masomo ambayo ya kufanya inabidi tumjazie tu yale matokeo ya mwezi wa 4 ambapo tutapata matokeo kutoka shule alikohama kuhamia hapa.
Katika mazungumzo mengine ambayo hayajanakiliwa, nimeelezwa kuwa mahudhurio ya Naisiriri shuleni hapo sio mazuri hata kidogo, kwani katika wiki hufika mara 2 ama 3. Na hata katika mitihani iliyopita ya Juni mwaka huu alifanya mitihani 4 kati ya masomo 9. Swali ni je, kwa utaratibu huu wa kumhamishia shule nyingine ambako huku hata jina lake halipo katika kitabu cha mahudhurio, kwa madai kwamba hata barua ya uhamisho haijafika katika shule mpya. Je, kwa Naisiriri kuhamia katika shule ya sekondari Orkini inamaanisha nini? Safari hii mafanikio yamekuwa hafifu kutokana na kwamba suala hili limepata walimu wa kufundisha jinsi ya kuepuka mkono wa dola. Kwa mujibu wa ndugu wa karibu ambaye hakutaka kupigwa picha wala sauti yake kusikika, amesema familia hii tayari wamehamishia mifugo kuipeleka kwa mzee aliolipa mahari ambaye anaishi wa mkoani Dodoma.
Hakika kule nyumbani yeye anashawishiwa na kufundishwa ili asiendelee na masomo na kutishiwa kwa laana wazazi. Kwa hiyo hakika mtoto mpaka sasa atakuwa na uoga hali ya juu kwa sababu anaishi na mama na baba, na kwa kweli naomba serikali itumie mbinu zote wahakikishe huyu mtoto ataendelea na masomo. Idara ya elimu ya wilaya ya Kongwa wamepinga kwamba hiyo, amenitishia maisha kwamba taarifa iliyotolewa sio ya ukweli. Kwa hiyo si ya ukweli, ni uongo kwa sababu mtoto akajafanyia chochote, lakini mimi ni ndugu yake wa karibu, kwa sababu chochote kitakachofanyika pale lazima nipate taarifa. Kwa hiyo nina uhakika. Na sasa hivi hata kwa upande wa wazee wa kimila wa Kimasai ambao hawapendi mtoto wa kike waendelee na masomo ya ngazi ya juu, wananitishia maisha sasa hivi na wale wa ndugu zake, kwa sababu ninaletewa taarifa kwamba huko hatarini na wale wa ndugu ambao wametoa mtoto mahari pamoja na baba yake ya mtoto.
Maskini Naisiriri, mjomba wake kapambana, anaelekea kushindwa. Walimu wa shule ya awali nao wamepambana, wanaelekea kushindwa. Jamii nayo imekwama. Najiuliza maswali mengi. Kwa nini idara ya elimu wilayani Kongwa mkoani Dodoma imeidhinisha uhamisho wa mtoto Naisiriri ili hali wakijua kabisa azma ya wazazi kumwoza binti huyu iko pale pale? Inasikitisha. Hadubini Habari kwa Kina ina jukumu moja tu la kuonyesha tatizo, lakini haina uwezo wa kulitatua. Ni imani yetu kuwa serikali itaendelea kuchukua hatua stahiki juu ya hili ili kuhakikisha mtoto Naisiriri anaepuka kuolewa angali mdogo. Hadi kufikia hapa tunafika tamati ya kipindi hiki. Shukrani za pekee ziwafikie jeshi la polisi kituo cha Orkini Kiteto na ofisi za serikali ya kijiji cha Orkini. Kwa niaba ya mpiga picha Halfani Binde na msimamizi wa Hadubini Habari kwa Kina Zeituni Mkwama, mimi ni Victoria Patrick, asante kwa kutufuatilia. Kwa heri hadi mara nyingine.